Yaani kwa sasa hivi ikitokea ukamuuliza shabiki wote wa Young Africans, ukamuuliza vipi kuhusiana na timu yako Yanga? E bwana, mimi sasa hivi timu yangu Yanga iko vizuri sana, angalia eneo la nyuma, kati, mbele, sina wasiwasi, sina wasiwasi kabisa, sina wasiwasi. Ndio majibu ambayo anakupa. Yaani ukianza kumponda sasa hivi, yani mfano shabiki wa Simba akamwambia hamna, wewe ulichezaje vile na Vital sijui nini, utasikia maneno yale ya kejeli yani. Yaani kila neno analoongea shabiki wa Yanga kwa sasa hivi linaonekana kama ni fact. Yaani yeye anaonekana anaongea kama ni fact. Unajua kwa nini? Kwa sababu timu yake yeye inafanya vizuri sana, tofauti na timu yako ikiwa inafanya vibaya. Timu yako ikiwa inafanya vibaya, simaanishi kwamba Simba wanafanya vibaya, hapana. Simba sasa hivi wanaboresha kikosi nini nini nini, na kama unavyojua Yanga mtani wake ni Simba. Sasa ikitokea ndo kama Simba kamuuliza vipi timu yako? Sisi bado timu yetu tunarekebisha. Ukiangalia katika eneo bado fulani, bado Mukwala, Steve Mukwala bado ana mikwala mingi sijui nini. Valentino Mashaka jana amefunga, kwa nini Steve Mukwala hajafunga? Yule ana mikwala mingi sijui nini. Kwa hiyo yani timu yako ikiwa na ushindi, hata ukiongea neno lolote itaonekana unaongea fact. Yani utakuwa una wasiwasi au utakuwa una nini, kwa sababu si una confidence ya kuweza kuelezea timu yako, tofauti na ile ambayo yani hauna confidence yoyote mpaka tena uanze kuchambua, kuzunguka, mpaka tena uanze moja. Lakini ukimuuliza shabiki wa Yanga, yeye anaanzia 100 moja kwa moja. Ukimuuliza shabiki ya Simba, yeye anaanzia 1%. Shabiki wa Yanga yeye anaanza kuchambua kikosi chake kuanzia 100%. Anakuambia bana, mimi niko popote, timu itakayokutana na Yanga sasa hivi, lazima nimtungue kudadeki zao, lazima niwafunge. Maneno ya vijiweni ya mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo shabiki wa Yanga sasa hivi umwambie chochote kuhusiana na timu yake, yani ya Yanga, yeye chochote atakachokujibu anaona ni sawa. Unakumbuka yule jamaa mwalimu Yanga kipindi wako kwenye tamasha la Kizimkazi akaongea kipindi kikosi kimetoka timu bora 10 barani Afrika, Yanga sasa kushika CAF. Akasema oh, CAF tunawalaumu sana kwa sababu hawajatoa Yanga. Yanga ilipiga pasi trilioni sijui ngapi. Mzalamu akamfuata akamwambia mambo gani ya kijinga haya? Mambo gani ya kijinga haya? Si tuko hapa. Yeye anaongea mambo ya kijinga, pasi trilioni 60. Pasi trilioni 3. Yaani Yanga tunapiga pasi trilioni 60 jamani. Kama tu Simba jana katika mchezo wa Simba na Tabora United, Simba alipiga pasi 590. Yanga ndio sema ipige pasi trilioni 60 kweli jamani. Bana ni hayo tu kuhusiana na shabiki wa Yanga. Akiongea yeye anaonekana tu ni fact.